No fear. No hate. Asante. Sisi kama wanawake wa jimbo la Mbeya mjini tumekuja kwa mheshimiwa wetu mbunge Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, tukitambua mchango wake katika taifa hili, tukitambua mchango wake katika jiji la Mbeya, tukitambua mchango wake katika Tanzania. Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi ndiye mbunge wa kwanza kutoa tozo za mochwari katika hospitali zote Tanzania. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi amesaidia kusomesha watoto zaidi ya 500 katika mkoa wa Mbeya. Sisi kama wakina mama tumeguswa kwa sababu hao watoto 500 ni watoto yatima ambao hawana wazazi wao, lakini juhudi ya mbunge na familia yake ameweza kuwasomesha watoto 500, sio jambo dogo. Kwa ukubwa wake sasa, sisi kama wanawake, kwa sababu tunatambua mchango wake alioufanya katika jimbo la Mbeya mjini, tumeamua sisi kumtuma tena aende akagombee jimbo la Mbeya mjini. Kwa sababu hatujamuona mwingine ambaye atainua Mbeya. Niwaambie Watanzania, jimbo la Mbeya mjini ni la Joseph Mbilinyi, si mwingine. Wale wote wanaokuja wanaozunguka jimbo la Mbeya mjini wakisema watamwangusha Sugu, Sugu ni kipenzi cha wananchi, Sugu anapendwa na Mbeya kwa ujumla wake. Sisi kama baraza la wanawake jimbo la Mbeya mjini tunaomba tumkabidhi fomu yetu Mheshimiwa Joseph Mbilinyi pamoja na familia. Tunawashukuru sana.
Na mimi baada ya kupokea hizi fomu niseme neno kidogo, maana naona mwenyekiti umekuja umekabidhi fomu alafu unachukua kikosi mnataka kuondoka. Kaambia mlinzi afunge geti kidogo msitoke. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana mama zangu, dada zangu na wadogo zangu wa BAWACHA mliokuwepo hapa. Hapa nikiangalia naona kuna rika zote. BAWACHA wa rika zote, kuna wadogo zangu, kuna dada zangu, kuna shangazi zangu hapa, kuna mama zangu ambao ni wazee kabisa. Na hii inawapelekea salamu leo kwamba wale wanaodhani kwamba ngome ya Sugu ni vijana masela peke yake, leo watajua kwamba kumbe ngome kuu ni wanawake wa jiji la Mbeya. Nawashukuru sana kwa imani mlioionyesha kwangu kunichukulia fomu, kwa sababu sio tu mmechukua fomu, mmelipia na risiti hii hapa ya benki. Mmelipia 100,000. Haya ni mapenzi makubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu haya majukumu ilibidi niyafanye mimi mwenyewe, kwa sababu kama mnavyojua mimi mwenyewe niko tayari pia kugombea. Lakini kwa kweli kitendo mlichokifanya kitatuma salamu na ujumbe mkubwa sana kwa wenzetu kwamba kinachoendelea Mbeya ni nini? Siasa za Mbeya sasa zimekamatwa na wanawake, na wanawake wote wote wa Mbeya wako Chadema. Na hii pia nikupongeze mwenyekiti kwa uongozi wako, kwa sababu kiongozi anapokuwa sawa sawa ina maana na yani wafuasi wanaongezeka. Na wote mama zangu, kwa muda wenu, kwa namna mnavyojitoa, kwa kweli nchi nzima na dunia inajua Chadema Mbeya nguvu yake iko kwa wanawake. Mimi niwaambie tu kwamba napokea hii hatua mliofanya kwa moyo wa dhati, na kwa kweli mmeniongezea changamoto.
Amen.
Kwa kitendo hiki ina maana mmenipa wajibu mpya. Na kwa kuwa kwa hatua hii mliofanya ya kuniletea fomu, tutafanya kampeni za kufa mtu sana.
Yes.
Tutafanya kampeni za kufa mtu, za kisayansi. Hoja tunazo, hoja tunazo kwa namna ambayo hatujawahi kuwa na hoja za kuomba kura kwa wananchi. Nguvu tunayo, na ndio maana mnaona pamoja na wao kutuzuia kufanya siasa kwa miaka yote mitano, lakini bado nguvu tuliyokuwa nayo ndio kama hii unayoiona, na tunaendelea kwa dhati. Kwa hiyo tuko vizuri, nguvu tunazo kurudi kuendelea kuitumikia Mbeya, na niwashukuru sana mama zangu kwa hatua hii, na hatua hii tuichukulie kama sasa mtiti ndio umeanza. Tusipoe, kila mtu kwa nafasi yake kwenye kata. Jimbo hili tunachukua, halmashauri tunachukua, na kura za urais Mbeya ziko pale pale intact. Toka mwaka 2010 Mbeya hatujawahi kuwapa CCM kura za urais. 2010 tuliziretain kwa ajili ya Chadema, 2015 tukaziretain tena, na sasa hivi tumeziretain tena nyingi zaidi kuelekea Oktoba. Na tutakapovuka, matumaini yetu ni kwamba kama tunavyosema Mbeya tunaenda kutoa mchango wa kura za kwenda kuchukua dola. Wananchi wana mategemeo sana, matumaini makubwa sana na chama hiki
Kimetuvusha baba.
Kimetuvusha. Wananchi hawataki tena kusikia uongozi unaotetea vitu, wanataka uongozi unaotetea watu. Hapa ni Mbeya mjini. Jana nilikuwa kwenye kikao na watu wengi sana pale Nzovwe, kikao cha ndani. Nikauliza, tunaambiwa ndege ndege, naomba mninyooshe mkono, wangapi humu ambao hawajawahi kupanda ndege? Na nikawaambia wazi kwamba mimi huwa napanda ndege.
Ndio.
Lakini wangapi humu wamewahi kupanda ndege? Hakuna. Ulinyosha ukumbi asilimia 99.9 hawajawahi kupanda ndege. Kwa hiyo hizo hoja kama hizo kwao hazina mashiko.
Hazina mashiko.
Watu wanataka uchaguzi wa mwaka huu. Uchaguzi wa mwaka huu, mama zangu, narudia tena, uchaguzi wa mwaka huu ni kati ya maisha magumu na maisha nafuu.
Ndio.
Awamu ya tano ya CCM imetuletea maisha magumu. Chadema tunakuja na ilani inayoenda kuleta maisha nafuu. Niwashukuru sana mama zangu, Mungu awabariki sana. Mmenipa leo, sijui niite nini hiki mliponipa, yaani kama kitanzi. Mmeniletea kitanzi cha kupinduka sarakasi mara mbili ya sarakasi nilizopinduka huko nyuma. Mungu awabariki sana.